Ilikuwa ni shilingi milioni 126,526,520 na senti 60, ambapo mapato halisi ilikuwa ni shilingi milioni 106,225,191, ikiwa tumefanikiwa kukusanya kwa asilimia 84 na tukiwa tumeshindwa kufikia lengo kwa upungufu wa asilimia 16.045. Aidha, kwa upande wa makadirio ya matumizi ilikuwa ni shilingi milioni 126,526,520 na senti 60, ambapo matumizi halisi ilikuwa ni shilingi milioni 96,589,720, sawa na asilimia 76.3. Kwa kipindi cha mwaka 24/25, kwa mujibu wa katiba ya chombo, vikao vinne vya kisheria vya bodi ya maji na vikao 12 vya kamati tendaji vilifanyika ikiwemo mkutano mkuu mmoja. Kwa mwaka wa fedha 25/26 chombo kimepanga makadirio ya mapato ya shilingi milioni 156,710,520 na senti 60 pamoja na makadirio ya matumizi ya shilingi milioni 156,710,520 na senti 60. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wakazi waishio katika eneo linalohudumiwa na UMAKI SIBIUSO ni wastani wa asilimia 76, ambapo jumla wakazi 19,021 kati ya 25,022 wananufaika na huduma ya maji. Maji yanayotumika yanatokana na vyanzo vya kutega katika mabano mseleleko, umeme, mafuta vilivyopo maeneo yafuatayo. Pale chini pana jedwali. Kijiji chanzo kilipo chanzo na kijiji chake. Namba 1, Ukalawa, chanzo kinaitwa Ilala, ni Ukalawa. Isoliwaya, chanzo kinaitwa Nginga, kipo Isoliwaya. Lialalo, chanzo kinaitwa Madunda, kipo Lialalo. Wanginyi, chanzo kinaitwa Mlavanduge, Wanginyi kipo. Matembwe kinaitwa Shombi Avanga. Image Ngongodekwa kipo Image. Kidegembye Mabalala kipo Kidegembye, ambavyo vina uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 564 kwa makadirio ya siku. Wastani wa mahitaji ya maji kwa wakazi wote katika eneo la huduma ya UMAKI SIBIUSO ni mita za ujazo kwa makadirio 710 cubic mita na maana hizo. Hivyo uzalishaji wa maji ni wa kuridhisha kulinganisha na uhitaji wa maji. Kushirikiana na RUWASA hadi kufikia sasa watendaji wa UMAKI SIBIUSO walipata ushauri na mafunzo mbalimbali ikiwemo uandishi wa kumbukumbu za kiuhasibu, maandalizi ya miongozo ikiwemo mkataba wa huduma kwa mteja, mwongozo wa manunuzi na uhasibu, mkataba wa msaada wa kiufundi baina ya RUWASA na UMAKI SIBIUSO. Miongozo hii imesaidia kuboresha utendaji wa chombo ikizingatia UMAKI SIBIUSO ipo katika hatua ukuaji. Katika kusaidia kuboresha utendaji wa chombo kwa utoaji huduma, serikali kupitia meneja wa RUWASA wilaya Njombe walitupatia usafiri wa pikipiki inayosaidia kufikia na kutatua changamoto za kiufundi katika maeneo yafuatayo. Nukta ya kwanza, kusanya mapato kwa asilimia 84, ambapo kimekuwa kikiongoza kwa SIBIUSO zote mkoa wa Njombe kwa makusanyo. Nukta namba 2, kumtua mama ndoo kichwani kwa kuingiza maji majumbani kwenye kaya 180 kwa mwaka wa fedha 24/25, hivyo kumwezesha mama kushiriki shughuli nyingine za uzalishaji wa maji. Nukta inayofuata namba 3, chombo kimefanikiwa kuhudumia jumla ya wakazi 19,021 kati ya wakazi 25,022 sawa na asilimia 76, na kina mpango wa kutoa huduma kwa asilimia 100 ifikapo mwaka 2030.
Chombo kimefanikiwa kupata elimu kutoka RUWASA wilaya na mkoa juu ya ufungaji wa hesabu na uandishi wa taarifa na miongozo mbalimbali. Chombo kimefanikiwa kuwa na mahusiano mazuri na RUWASA wilaya na mkoa, halmashauri ya vijiji vyote kwa kata zote tatu, hali iliyopelekea utendaji wa kazi kuwa rahisi na wa ufanisi. Chombo kinaendelea kushirikiana na RUWASA wilaya pamoja na wadau mbalimbali ili kusaidia kutatua changamoto za vijiji na vitongoji hivyo. Changamoto namba 3. Mivujo ya maji katika mabomba kwenye laini kuu za vyanzo inayosababishwa na upotevu wa maji. Jinsi tunavyokabiliana nayo: kufanya matengenezo na kurejesha huduma ya maji. Hata hivyo, meneja RUWASA wilaya amekuwa akitupatia msaada wa kiufundi kila inapohitajika. Changamoto namba 3. Mwitikio mdogo kwa wateja juu ya kufunga dira za maji. Jinsi tunavyokabiliana nayo: uongozi wa chombo unaendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa kufunga dira za maji. Hata hivyo, mkutano mkuu wa mwaka uliokaa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2024 uliosisitiza azimio litekelezwe ifikapo tarehe 31 Desemba 2024. Kila kaya iliyounganishwa maji majumbani inatakiwa iwe imeshafunga dira za maji kwa kufuata mwongozo wa bodi ya maji.
Lakini ambacho natamani kusisitiza ni issue ya madeni, hasa kwenye taasisi. Tumekuwa kuna madeni makubwa, na kuna baadhi ya maeneo tukienda watu wanaamini kwamba maji ni ya Mungu, sawa, hayatakiwi kulipiwa, kitu ambacho sio sawa. Bosi wangu ana msemo mmoja, anasema maji ya Mungu lakini mitambo ya mzungu. Sasa utapataje maji ikiwa hujalipia hiyo mitambo? Kwa hiyo twende tukasisitizane kwenye yale maeneo ambayo yamekuwa yana changamoto ya kufanyaje, ya kulipia maji. Ni muhimu sana, ni muhimu mno kulipia maji ili ukuwa na uendelevu wa vyombo.
Inawezekana labda timu ya wataalamu ya watendaji pamoja na bodi ya chombo hiki kaja kijijini kama imepata miti kuja kupanda, basi mtoe ushirikiano kupanda, tunasema ile miti rafiki na maji. Kwa lugha ya kwetu tunasemaga mivengi au mizambarau, rafiki na maji. Kwa hiyo hii niombe watendaji, wataalamu wenzangu, wenye viti tuwape ushirikiano. Kama inapatikana ile miti kipindi kile cha kupanda miti, tuwape ushirikiano, lakini kipindi cha kusafisha tutoe ushirikiano ili vyanzo viwe na maji ya kutosha. Maana vyanzo vikikauka, miundombinu yote tuliyojenga haitafanya kazi kwa sababu maji hayatakuwepo. Lakini tuachane na shughuli za kilimo kwenye vyanzo. Kwenye vyanzo, kwa sababu kwenye sheria ya mazingira inatuambia mita 60 kutoka ukingo wa mto. Yaani unapoishia maji likinyesha lile mvua la mwezi wa pili wa tatu, maji yanapoishia mle kutoka pale kama mita 60. Kwa hiyo nadhani hili tunalifanya, ndio maana maji yapo. Kwa hiyo tuendeleze ili maji yaendelee kuwepo. Basi mimi nilikuwa na hayo ili kuweza kuweka chombo chetu kiwe endelevu na kitoe huduma kwa wananchi kama kilivyotarajiwa.
Niwapongeze na nyinyi wajumbe. Pamoja kama alivyokwisha kusema mwenyekiti, huu ndo mkutano wetu wa kwanza tumeanza kufanya, hatujawahi kufanya. Na nyinyi mjisikie kwamba nyinyi ni sehemu ya hiki chombo, kwa sababu huyu hawezi kufanya mipango yake bila ya nyinyi. Na kama inawezekana, sio kwamba kufanya mara moja au mara mbili. Mwenyekiti, nakushauri ukiona una jambo ambalo linahitaji mawazo ya hawa, usisite kuitisha mkutano hata wa dharura, ili mkae kama hivi mjadili vitu mnavyovitaka kujadili. Sababu unakuta na jambo zito unakaa nalo, unasubiri labda nisubiri bwana, kwa sababu nafanya mkutano kwa mwaka mara moja, nisubiri, huku unaweza ukaharibikiwa. Lakini hawa ndio watu wanaoweza kukusaidia, kwa sababu hawa wapo kisheria kabisa kwenye miundo ya vyombo vyetu kufanya hivyo. Kwa sababu tulitakiwa sisi tuwakusanye kila kijiji mliokuwepo hapa, tuwaite wana kijiji wote, tuje nao hapa Matembo tufanye mkutano, ambacho kwa kitu watu waliotengeneza ile sheria na utaratibu ikaonekana itakuwa ngumu kidogo, bora tuwaite viongozi wanaohusika. Kwa hiyo hawa ni watu sahihi na unatakiwa uwatumie na waweze kukusaidia katika mambo yako ya makusanyo. Hilo la kwanza. La pili, tumeongelea madeni. Kwa hiyo madeni, mwenyekiti, kuna njia mbili: kuandikia barua taasisi Pili, kupita na matangazo, kwa sababu hapo umetaja taasisi, lakini pia kuna raia nao wamekunywa maji hawajalipa. Kwa hiyo nao inabidi ulifanyie kazi.
Lakini ndugu zangu, tunazungumza maji, maji, maji. Asilimia kubwa tumeshaharibu vyanzo vya maji. Sasa itafika mahala mnawalaumu RUWASA au UMAKI, kumbe hata hawajui maji watoe wapi. Vyanzo vingi tumeviharibu. Mimi nakumbuka kuna mwaka moja tukaenda kupanda miti ya kuhifadhi vyanzo maji pale ni Havanga ile. Kuna sehemu fulani hivi kwa Ngewe pale unaingia chini vibondeni kule na Havanga. Nadhani Bwana Kindamba tulikuwa wote. Bondeni kule chini kule. Sasa hata sisi kama UMAKI tunaweza tukajaribu kulifanya hilo kwamba tuna taasisi kwenye shule kule, tukiandaa vitalu vya mivengi na miti mingine. Hapo ile wiki ya maji ile, nadhani watu wanaadhimisha mwezi wa 3, tukaainisha vyanzo vyote vya maji tukaenda kupanda. Nadhani itatusaidia sana. Kwa nini nasema kwenye shule? Kwa sababu pia tukianza kumjenga mtoto mdogo akalijua hili, itakuwa na faida huko mbeleni. Kwa sababu unakuta mara nyingi wiki ya maji RUWASA kama RUWASA kwenye halmashauri wanachagua kijiji kimoja kwenda kupanda miti. Lakini tukilifanya lile kwa maana ya UMAKI kama UMAKI, kila kijiji wakapanda, itatusaidia. Baada ya muda mfupi tutakuta vyanzo vyote vya maji tumepanda miti.
Jina langu ninaitwa Titus Amos Udumbe, ni mwenyekiti wa UMAKI Sibwiso, na hapa tumetoka kwenye mkutano wa UMAKI na ndio mkutano wetu wa kwanza toka kimeundwa chombo hiki. Na tulikuwa kwenye mkutano wetu tumezungumza mengi. Chombo hichi cha UMAKI Sibwiso, ni chombo ambacho kinaongoza kwa mapato kwa mkoa mzima wa Njombe. Kilichotusaidia kutufikisha hapo ni namna tunavyofanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wetu wa serikali, maana chombo hichi kimeunganishwa kwa kata tatu, kata ya Ukalawa, Matembwe na Kidegembye. Kwa hiyo ule ushirikiano wetu kati yetu sisi chombo na vyombo vyetu vya serikali umekuwa mzuri, kitu ambacho kimetupelekea sisi shughuli zetu ziwe rahisi na nyepesi, na kila tunapohitaji kufanya jambo lazima tushirikishe viongozi wetu wa serikali. Kwa hiyo kupitia ushirikiano huu tumepata mafanikio makubwa sana ndani ya chombo. Lakini pamoja na mafanikio haya bado kuna changamoto. Tuna madeni mpaka tulipokuwa tunafunga mwaka tarehe 30 mwezi wa 6, chombo kilikuwa kina madeni kinayodai taasisi na watu binafsi kiasi cha shilingi milioni 40 na zaidi. Rai yangu ni kwamba ni vema taasisi zetu na wateja wetu tuliounganishia maji waelewe kwamba huduma ya maji ni huduma endelevu na inayohitaji mchango wao ili kuendeleza huduma zetu za msingi, maji endelee kuwepo. Maji tunayoyatoa sisi sio biashara, ila ni huduma, na ndio maana uniti moja wanachangia shilingi 1000, wanaotumia umeme wanachangia shilingi 2000. Ni tofauti kabisa na biashara. Laiti ingekuwa biashara, ina maana ungechangia zaidi ya pesa hiyo. Changamoto ya wateja kufunga mita ni changamoto ambayo ipo kila mahali. Wateja wengi kufungiwa mita wanakwepa kwa sababu wanaamini wakifungiwa mita watatumia gharama kubwa kuliko kulipa kwa flat rate ya shilingi 5000. Maji yanayolipwa kwa flat rate, mtu anakuwa huru kuyatumia yale maji kwa fujo, lakini anapokuwa amefungiwa mita, maji yale atayatumia kwa kubana matumizi. Sisi hapa tumefaulu kuwashawishi wateja wengi, japo sio kwa asilimia kubwa, ila nusu ya wateja wetu wamefunga mita. Hii inatokana na kwamba wakati ambao maji hayatoki, ile gharama yao ya shilingi 5000, ina maana au ametumia maji hajatumia, alikuwa analazimika kufanya nini? Kulipia shilingi 5000. Sasa tumewapa wateja wetu elimu kwamba unapokuwa umefunga maji unapata faida kubwa zaidi, kwa sababu kama maji hujayatumia, tafsiri yake hutadaiwa. Na si wote wanaotumia maji mengi.
Kuna wazee wetu ambao yeye kwa mwezi mzima unaweza kukuta ametumia unit moja tu. Sasa akiwa analipa kwa flat rate, ina maana hata yule aliyekuwa anatumia unit moja analazimika kulipa shilingi 5,000, wakati huo akiwa amefunga mita analipa shilingi 1,000. Kwa hiyo tulitoa elimu ya kutosha kwa wateja wetu, tukawapa ushauri, wakawa wameitikia, na hata sasa tunaendelea kuwashawishi zaidi ili wafunge mita, maji waendelee kuyatumia kwa kutumia mita, na sisi chombo kipate fedha ili tuendeleze na kwa wateja wengine.
Asante. Kwa majina naitwa Bariki Ndondore, ni afisa mtendaji kata ya Matembwe, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya maji ya jumuiya ya watumia maji UMAKI. Lakini mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwenye hii jumuiya ni ushirikishaji. Kwanza tulifanya mikutano ya hamasa kijiji kwa kijiji, sisi kama jumuiya kuhamasisha wananchi wahamasike namna ya huu muunganiko ulivyokaa. Lakini pia tumeendelea kuwahamasisha wananchi wawe na matumizi bora ya maji na wawe wanachangia kwa hiari kabisa, kwa sababu ni huduma, mtu asione kama ni shuruti. Kwa hiyo tunasisitiza wananchi wachangie kwa hiari, na wananchi kwa kweli wamehamasika baada ya kuelewa jumuiya hii jinsi inavyofanya kazi. Lakini kikubwa zaidi, tunaendelea kuboresha huduma zetu. Tunatoa huduma kwa wananchi wanapotuomba kadri ya uwezo wetu, na kile kipato kinachopatikana wanakiona kinavyotumika. Kwa hiyo wanahamasika sana kuchangia huduma hii ya maji.
Naitwa Atu Nduye. Kwa yule ambaye hajalipa deni la maji atakatwa mita ili maji yasimfikie. Kwa hiyo tukifanya hivyo, najua changamoto maji ni ya muhimu kibinadamu. Kwa hiyo lazima wakiona mtu siku mbili tatu maji yamekatwa, kwa hiyo najua tu kwa wingi watu wataleta michango. Na hili swala tulishajaribisha tayari, tulikuta tulivyopita na gari la matangazo tukakuta watu wametoa hela, yani nyingi sana zikaingia.